فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, vipi inakuwa toba ya mtu aliyekuwa akifanya miamala ya riba huku anajua? Kwa sababu watu wengi wanakimbilia aya isemayo, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Surat Zumar aya 53. Aljawab: la raiba anna Allah azza wa jalla yaghfiru dhunuba wa huwa arhamur rahimin, walakinahu ma'a dhalika aidan shadidul iqab. Hapana shaka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu anasamehe dhambi na yeye ni mwenye kurehemu, mwenye huruma kwa viumbe vyake, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Sasa wengi wamechukulia kwamba upande mkubwa na wa kutarajiwa zaidi ni upande wa kurehemewa na Mwenyezi Mungu, ikawa kila jambo kwamba inna Allah ghafurur rahim, inna Allah ghafurur rahim. Wamesahau kwamba i'lamu anna Allah shadidul iqabi, fahamuni ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Ziko aya mbalimbali zimeonyesha namna gani Mwenyezi Mungu ana ghadhabu, ana adhabu, na ndio maana wakaamrishwa watu kutubia, wakaamrishwa watu waache haramu, na imebainishwa mwenye kula riba au kutoa riba, basi huyo anakuwa ametangaza vita na Mwenyezi Mungu, na huyo anakuwa si katika waumini wakamilifu wa imani. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun, kwamba enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na acheni yaliyobakia katika mambo ya riba, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, na ikiwa hamkufanya hivyo basi mmetangaza vita na Mwenyezi Mungu, na ikiwa mtatubia kwa Mwenyezi Mungu basi chukueni tu ile rasilimali yenu yenyewe bila ziada. Kwa hivyo toba ya mwenye kuchukua riba au kupokea riba au kutoa riba, kwa yule ambaye kapokea riba au katoa riba, kwanza ni kujuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo aliyofanya, an-nadam. Vile vile al-iqla'u anhu ay an riba alladhi waqa'a fihi, ajivue na kujitoa kabisa katika riba ambayo ameingia ndani yake. Vile vile al-azmu ala adami al-audati ilayhi abadan, aweke nia, makusudio, azma ya kwamba hatorudia tena kuingia katika muamala kama huo. Vile vile ikiwa kuna haki ya mtu amechukua, fa alayhi raddu almadhalimi ila ahliha, inamlazimikia yeye kurejesha alichodhulumu kwa kuwapa wenyewe. Akifanya hayo basi Allah mtukufu atamsamehe. Na aya hiyo katika surati Zumar haina maana kwamba watu wafanye madhambi mpaka wachoke wenyewe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anarehemu, ana huruma, anasamehe. Hapana. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wale watu waliofanya madhambi kisha katubia na wakawa harudi tena, kwamba walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wala hawakuendelea kuyafanya madhambi yale tena hali ya kuwa wao wanajua. Kwa hivyo kufanya kosa kwa mara ile ya mwanzo taban inasameheka bila shaka, lakini kwa sharti ajute, atubie. Tumetaja masharti hayo na ajiondoshe katika yale, na ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, rudi katika surati Maryam, surati Taha, ziko aya mbalimbali kuhusu toba. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inni laghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na kwa hakika mimi ni mwenye kusamehe sana. Kwa yupi? Kumsamehe yule ambaye taba, ametubia kwa Mwenyezi Mungu na akaamini na akafanya matendo mema kisha akaongoka. Kama akufanya hayo, basi akifanya dhambi ataadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana huruma, lakini pia ana ghadhabu na hapendi kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hiyo si dalili ya kwamba watu wajivutie katika maasi, Bali ni dalili ya kufahamu tu, wasikate tamaa katika kosa walilofanya kutubia, lakini wafuate masharti ya toba katika Qur'an imetajwa na katika sunna na vile vile katika ijma'i ya maulama. Wallahu ta'ala alam.